Kwingineko, wawakilishi wadi kwenye bunge la kaunti ya Laikipia walisitisha shughuli za bunge hilo wakilalamikia kuongezeka kwa visa vya ujambazi, wakisema kuwa wanataka kikao na waziri wa usalama Kithure Kindiki wampashe hali ilivyo mashinani. Spika wa bunge hilo Lantano Nabaala amelalamika kwamba imekuwa vigumu kupata wawakilishi wadi wa kutosha kwenye vikao vya bunge, kwani wao huwa kwenye wadi zao wakisaidia kufuata mifugo walioibiwa ama kuwasaidia watu waliojeruhiwa na wezi wa mifugo.
We need people to live happily, harmoniously, and develop rather than always migrating from one place to another because of some individuals who are not being dealt with. We want this thing to be taken swiftly and that stern action be taken. And there should be no malice, and there should be no way of saying we give them time. It is decided. They have never given us time. They don't follow the law. They don't care whether the security agencies are there or not. They don't care of the leaders. We want an action taken once and for all.
Tunataka tukue na mkutano wa dharura na waziri wa security Bwana Kindiki, na kwa sababu hiyo, kwa sababu ukiona ile maneno ingine ama ile wakati mwingine amekuwa akikuja katika kaunti yetu, anakuja anaonana na wabunge, anaonana na wale wengine, lakini MCAs hatukui na nafasi ya kuongea na yeye. Tunataka hiyo mkutano ifanyike na pia tulete all ranchers, especially kama wodi yangu, watu wa ADC Motara, hapo ndio imekuwa breeding site ya bandits, na tumesema.